Siku zinayoyoma, mwaka unakimbia. Tumeuanza mwezi Septemba na leo ni tarehe mosi. Mtazamaji wa Dodoma City TV, karibu katika matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania. Na matukio haya ni tarehe 26 Agosti mpaka tarehe 1 mwezi Septemba 2023. Karibu katika matukio ya wiki kwa wiki hii. Kabla hatujaanza matukio yetu, huu hapa muhtasari wake. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Chang'ombe Bashir Idi amepongeza uongozi wa kata ya Chang'ombe kwa uongozi mzuri na usimamizi mzuri wa miundombinu. Mkuu wa kitengo cha uhasibu na fedha jiji la Dodoma Rahab Filipo alisema uwezo wa halmashauri kujitegemea ni asilimia 38 unapimwa kwa kuangalia matumizi yote ya halmashauri. Na kunako habari za michezo na burudani, kocha msaidizi wa timu ya Dodoma Jiji FC, timu ya Walimazabibu, Kasim Liogope alisema timu imeanza maandalizi kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtazamaji, anayekusogezea matukio haya ni mimi Queen Peter Masunga. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Chang'ombe Bashir Idi aupongeza uongozi wa kata ya Chang'ombe kwa uongozi mzuri na usimamizi mzuri wa miundombinu inayojengwa na serikali ndani ya kata hiyo. Pongezi hizo alizitoa alipokuwa akiongea na wanachama wa CCM na wananchi wa kata ya Chang'ombe kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika ofisi ya CCM tawi la Chang'ombe Magharibi jijini Dodoma. Mkuu wa kitengo cha uhasibu na fedha jiji la Dodoma Rahab Filipo alisema uwezo wa halmashauri kujitegemea ni asilimia 38 na unapimwa kwa kuangalia matumizi yote ya halmashauri kwa mwaka huo bila kujali sehemu fedha inapotoka. Hayo aliyasema wakati akisoma taarifa ya ufungaji hesabu za halmashauri kwa mwaka wa fedha 2022/2023 alipohudhuria baraza la madiwani kupitia ufungaji hesabu za halmashauri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine muhimu ni uwezo wa kujitegemea lakini pia na uwezo wa kulipa madeni wa halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, uwezo wa kujitegemea wa halmashauri kwa mwaka huu ni asilimia 38 ambayo pia mwaka jana ilikuwa ni hiyo hiyo. Nilielezee kidogo hili. Uwezo wa kujitegemea wa halmashauri unapimwa kwa kuangalia matumizi yote ya halmashauri kwa mwaka huo bila kujali fedha yake ilitoka wapi, lakini tunaweka kwenye uwiano na mapato yetu ya ndani yaliyopatikana kwa mwaka huo.
Akichangia taarifa ya ufungaji hesabu za halmashauri, diwani wa kata ya Viwandani Jafari Mwanyemba alisema kuwa kazi ya hesabu ni ya kitaaluma na baraza la madiwani inamtegemea mkurugenzi na timu yake ya wataalamu katika kupitia na kuhakikisha kila kilichofanyika kinakidhi vigezo ambavyo vinafuata maelekezo yaliyowekwa na serikali.
Kazi hii ya fedha ni ya kifundi sana, na tunawategemea sana wenzetu ambao ni mkurugenzi na timu yake ya wataalamu waingie kwa undani zaidi katika kuipitia na kuweza kuona kwamba kilichofanyika ndicho kinachotakiwa kwa kukidhi vigezo ambavyo vinafuata maelekezo yaliyowekwa na serikali, hasa sehemu ambako taarifa hii inatakiwa iende.
Diwani wa kata ya Chang'ombe Bakari Fundikila alisema kata ya Chang'ombe inakwenda kuweka utaratibu kwenye ODC kuhakikisha wananchi wanapata taarifa za maduka na vyanzo vingine vya mapato ndani ya kata hiyo, lengo ikiwa ni kuimarisha mapato ndani ya halmashauri.
Taarifa ya serikali na yenyewe nimeisikia zote mbili. Serikali wanasema hawana miradi, si ndivyo?
Hapa Msamaria na Mazengo, si ndivyo? Hawana vyanzo vya mapato, si ndivyo? Sasa niwaambieni kitu. Mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha na moja ya jukumu langu ni kusimamia mapato ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Tutakwenda kuweka utaratibu kwenye kamati yetu ya maendeleo ya kata. Lakini kupitia mkutano huu, kwa sababu watumishi wangu wote mpo hapa, haya myasikie. Muwe na takwimu ya mitaa yote ya vyanzo vya mapato vinavyokwenda halmashauri. Kwa maana ya maduka, lazima mtendaji wewe unajua mtaa wako una maduka mangapi. Kama kuna nyumba za kulala wageni maarufu wanasema gesti, lazima wewe unajua kwenye mtaa wako kuna gesti ngapi. Hivyo ni vyanzo vya mapato vya halmashauri. Unaponiambia huna vyanzo vya mapato, mimi binafsi unanipa wasiwasi sana, kwa sababu haya maduka tunayachaji leseni, service levy na vitu vingine vingi tu, na haya mapato yote yanakwenda serikalini, na mwisho wa siku haya yanakwenda serikalini yanarudi kuja kwenye maendeleo ya wananchi wetu. Sasa mitaa yetu yote tutakwenda kuweka utaratibu kwenye ODC, muwe mna taarifa ya maduka na vyanzo vingine ambavyo mnavijua nyinyi kwenye mitaa yenu. Tuwe tunajua mtaa huu unakusanya shilingi ngapi kila baada ya miezi mitatu, mtaa huu mnakusanya shilingi ngapi kila baada ya miezi mitatu. Lengo ni kuimarisha mapato ya halmashauri ya jiji la Dodoma. Sisi kama jiji la Dodoma, mwaka wa fedha huu tunaotekeleza tulipanga kukusanya bilioni 55. Tulipopeleka bunge, maanake bajeti yetu haiwezi kufanya kazi mpaka bunge lipitishe. Tulipopeleka bungeni, bungeni wakasema hapana, mnatakiwa mkusanye bilioni 58. Tutaikusanyaje kama tusipokuwa na usimamizi mzuri wa vyanzo vya mapato tulivyo navyo? Kwa hiyo lazima tuweke mpango mzuri wa kukusanya mapato katika maeneo yetu tunayotoka.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, unaendelea kufuatilia matukio yetu kwa hii leo. Kabla ya kumaliza matukio yetu, hizi hapa habari za michezo na burudani. Kocha msaidizi wa timu ya Dodoma Jiji FC, timu ya Walimazabibu, Kasim Liogope, alisema timu imeanza maandalizi kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar, huku akisisitiza malengo ya timu ni kuhakikisha wanachukua pointi 3 za ushindi katika mechi zote za nyumbani.
Sisi kwa upande wetu tayari tushaanza maandalizi ya kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Mtibwa. Tumetoka kwenye mapumziko baada ya mchezo wetu dhidi ya Simba. Tulipumzika takriban siku 3, lakini Ijumaa tumeanza maandalizi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 15 dhidi ya Mtibwa. Tunajua mechi hii tunacheza nyumbani na tunajua mashabiki wetu wa Dodoma Jiji wamekuwa wanajitokeza kwa wingi kuendelea kutusupport hasa katika mchezo wetu wa nyumbani. Na ikumbuke katika mechi yetu ya kwanza ya ufunguzi tulicheza na Coastal Union, tulipata pointi 3, na malengo yetu tumejiwekea kila mechi za nyumbani zote kuhakikisha tunapata pointi 3. Kwenye timu kama timu, kwa upande wa wachezaji wote tayari wamesharipoti na hata wale ambao walikuwa na majeruhi wameshaanza mazoezi. Kwa hiyo wote tayari tupo nao katika mpango wetu kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Mtibwa. Tunajua mara nyingi kucheza na Mtibwa mechi zinakuwa ngumu, lakini sasa hivi tumejipanga kuhakikisha tunaenda kupata matokeo.
Upande wake, nahodha wa timu hiyo Augustine Samson aliwahakikishia mashabiki wa Dodoma Jiji FC kuwa wamejipanga na watafanya vizuri katika mechi inayokuja.
Kama unavyoona tupo kwenye maandalizi ya kuelekea katika mchezo huo dhidi ya Mtibwa. Tumejipanga vizuri. Ukiangalia mchezo uliopita hatukufanya vizuri. Kwa sasa tunarudi kwenye dimba la nyumbani na kama ulivyoona tumeanza maandalizi yetu yaliyo mazuri ili kuendeleza mwendelezo wetu ambao tulianza nao katika uwanja huu dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo turudi tena nyumbani dhidi ya Mtibwa. Na imani kwa maandalizi yetu ambayo tumeyafanya na ambayo pia tunaendelea kuyafanya, ni matumaini yetu kwamba tutafanya vizuri.
Mtazamaji, tunaelekea miisho ya matukio yetu ya wiki kwa wiki hii ya leo, na kabla ya kutamatisha, sikiliza tena muhtasari wake.
Wa Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Chang'ombe Bashir Idi amepongeza uongozi wa kata ya Chang'ombe kwa uongozi mzuri na usimamizi mzuri wa miundombinu. Mkuu wa kitengo cha uhasibu na fedha jiji la Dodoma Rahab Filipo alisema uwezo wa halmashauri kujitegemea ni 38% unapimwa kwa kuangalia matumizi yote ya halmashauri. Na kunako habari za michezo na burudani, kocha msaidizi wa timu ya Dodoma Jiji FC, timu ya Walimazabibu, Kasim Liogope alisema timu imeanza maandalizi kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sugar. Lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na kwa leo ndio mwisho wa matukio yetu ya wiki kwa wiki hii. Aliyekusogezea matukio haya ni mimi Queen Peter Masunga. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.